Hii kalima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslim akhul muslim, ni kalima nzito sana. Siku nyingine kulikuwa kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa kati ya ndugu zetu Waislamu. Klipu ni fupi, imekatwa kiasi. Ndani yake anayezungumza katika ile clip ni bishop mkubwa sana aliyoko katika mojawapo wa miji ya West Africa, kulingana na ile lugha aliyokuwa akizungumza, lugha ya West Africa. Sikuwa na uhakika ni nchi gani bidhabt, Nigeria au ni Senegal au ni nchi gani. Yule bishop alikuwa anatoa maneno mbele ya hadhara ya Wakristo akiwa juu ya jukwaa, amevaa yale maguo ambayo yanaonesha kwamba yeye alikuwa ni mmoja katika wale wakubwa kabisa, na pengine labda yeye ndiye alikuwa mkubwa zaidi kulingana na yale maneno aliyokuwa akiyazungumza. Alikuwa anayazungumza kwa ukali kiasi fulani. Yale maneno alikuwa akiyazungumza yule bishop, anazungumza maneno kwa masikitiko sana, akiwalaumu wale wanaomsikiliza Wakristo, awaambia nyinyi mnadai kwamba ni Wakristo, lakini ni Wakristo jina, hamuna mafunzo yoyote ya Ukristo mnaoyafuata yanayotakiwa Kikristo yafuatwe. Awaambia wale Wakristo wenzake. Akaendelea kusema ya kwamba ikiwa huu ndio Ukristo ambao nyinyi mnadhani kwamba mtabaki nao, basi mfahamu kwamba hamwendi na huu Kristo pale popote. Akapiga mfano, akasema yeye mwenyewe bishop huyu, ama pengine labda daraja yake ni apostle, asema siku moja alikuwa safarini, anakwenda katika safari, ikafika pahali akahitaji, akawa amekatikiwa na ile safari yake, akahitaji pahali pa kulala kule safarini, yuko peke yake. Asema nikafika sehemu ambayo nimeona pana kanisa, kisha pana nyumba ambayo ilikuwa imeshikana na ile kanisa karibu. Mimi nikaenda katika ile nyumba, nikabisha, wakifungua ni Wakristo. Yule bishop asema basi nilifurahi kwamba nimepata Wakristo wenzangu. Awaambia wale Wakristo wanaosikiza. Akasema nikawaambia mimi ni msafiri, hivi mnavyoniona nimekatikiwa kidogo na safari kwa sababu ya dhurufu fulani, kwa hivyo naomba mnipe nafasi nilale. Asema yule bwana nikamsikia akaingia ndani azungumza na mkewe, bibi yake. Mara wakaanza sauti zao zikawa zikapanda juu, wakaanza kubishana, wakazungumza lugha ya kinyumbani yao ambayo yule bishop anaifahamu ile lugha. Yule bibi amwambia yule bwana, yani wanajadiliana, huyu bwana alale ama asilale. Asema sasa mimi kusikia zile sauti zao zimepanda, wanaanza kukosana, nikawaambia mimi sitaki kulala ndani nyumbani kwenu, nataka kulala hapa kanisani. Kuna hili kanisa hapa, nifungulieni nikalale kwenye hili kanisa. Asema jamaa wakaendelea tena kubishana mpaka mwisho nikamwambia basi haina haja ya nyinyi kutupiana maneno, kushindana, nilale ama nisilale, wacha mimi niendelee na safari yangu. Wale jamaa ni kama ambaye ile jawabu ndio walikuwa wakiitaka, wakanyamaza, akamwambia nenda na safari yako. Yule bishop asema yeye mwenyewe nikaondoka. Nilipoondoka asema nikisongea mbele masafa machache, mara nikakuta msikiti. Asema nilipokuta msikiti nikaingia mlangoni, nikifika pale asema nikawatolea wale jamaa salamu, asalamu alaikum. Asema jamaa wote Waislamu wakaitikia wa alaikum salam. Asema nikazungumza nao kwa lugha ya nyumbani, Kwamba mimi jamani ni msafiri, nimekatikiwa, mwaweza kuniruhusu nilale? Asema wale jamaa Waislamu bila ya kusita pale pale wakamwambia yule bwana kwa lugha ya Kiarabu, akatamka akamwambia tafadhal tafadhal bismillah tafadhal bismillah. Yule bishop asema sasa, awaambia wale Wakristo, awaambia mnajua ni kitu gani ambacho kimewafanya wale Waislamu wakaniambia tafadhal bismillah, na kule wale Wakristo wenzangu wakanifukuza. Asema yule bishop katika ile clip, asema ni kwa sababu hawa Waislamu wana principle waliofundishwa katika dini yao na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani inayosema almuslim akhul muslim. Akaisoma hii hadithi kwa lugha hii ya Kiarabu ambayo mimi sasa hivi naisoma. Asema kwa sababu katika dini yao Waislamu wanafundishwa almuslim akhu almuslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu. Kwa hivyo kulingana na hii principle, kulingana na huu msingi, Muislamu yoyote ambaye atakayekuwa katika matatizo basi afahamu kwamba Muislamu mwenzake lazima atasimama naye, hawezi akamtupa kabisa, maadamu uwezo wa kumsaidia anao. Sasa mimi nilipofika pale nikaonyesha kwamba mimi ni Muislamu, nikawatolea salamu alaikum, wala ukajua huyu anatolea salamu ni Muislamu. Ndio hawakusita, hawakuniuliza swali lolote, wakaniambia tafadhali ingia ndani ulale. Kama sijasahau, nadhani walimletea pia chakula, wakamuuliza kama chakula, wakamfanyia dhiafa, jambo ambalo yeye mwenyewe lilimgusa sana. Asema nikalala humo ndani msikitini, msikiti wa Waislamu, awaambia Wakristo, sema mimi nikalala mpaka ikafika time ya alfajiri. Najua kwamba alfajiri kuna swala, Waislamu wanaswali. Asema ilipokurubia ile fajiri, sasa na mimi itanibidi pia kadhalika ni swali na wale Waislamu, maana nishawaonesha kule nyuma kwamba mimi ni Muislamu na watolea salamu. Asema nilipoona ile alfajiri ndio hiyo yaingia, time ya alfajiri ilikuwa yajua. Asema nikafunga virago vyangu na mzigo wangu, nikatoka taratibu, hakuna aliyeniona huyo, nikakimbia. Akuswali, ni Mkristo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuongoza, ndiye mwenye kuleta hidayah. Kwa hivyo bado alikuwa hajamletea hidayah katika moyo wake kuona nuru ya Uislamu, lakini yale mafunzo ya Waislamu alikuwa anayafahamu na anayajua na ameyashuhudia yakitekelezwa na Waislamu kutokamana na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslim akhul muslim. Tizama hadithi hii, haya maneno machache, namna ilivyomwathiri huyu asiyokuwa Muislamu. Huenda mbeleni kutokana na haya ambayo aliyoyaona, huenda mbeleni akaja akakaa akajifanyia hisabu, akarudi katika fikra na kufahamu kwamba hii ndio dini ya haki na ya ukweli na kuingia katika Uislamu. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amemwandikia iman na hidayah.